Inaleta dawa hapa, zinaonekana hazipo. Usikute kule wanakoambiwa wakanunue ni maduka yenu, mnatanguliza dawa kule.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameeleza kusikitishwa na vitendo vya wananchi kuambiwa wakanunue dawa katika maduka ya mitaani ikiwa taarifa zinaonyesha dawa zinajitosheleza. Mwigulu amesema hayo hii leo Machi 14 wakati akizungumza na wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuwa wanapoenda katika huduma za afya za serikali wanaelekezwa kununua dawa katika maduka ya nje na hospitali za serikali. Mwigulu amemhoji mganga mkuu wa halmashauri ya Mpimbwe kuhusu tuhuma hizo, ambapo amekiri kuwa baadhi ya watumishi wamechukuliwa hatua kutokana na kadhia hiyo. Aidha, Mwigulu amemwelekeza kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Katavi kuhakikisha anafuatilia kwa undani suala hilo ili kubaini iwapo kuna mianya ya rushwa pamoja na utoroshwaji wa dawa za serikali katika maduka hayo binafsi.
Inatokea kila mwananchi akienda kutibiwa hospitalini anaambiwa akanunue dawa kwenye maduka mengine. Utoshelevu 90%, sehemu moja nilipita 95%, lakini wagonjwa 95% nao wanaambiwa wakatafute dawa mtaani. Na leo hapa nimeambiwa kila mzee akienda anaambiwa na yeye akanunue dawa, hata wale ambao kwenye sheria zetu wamepata msamaha. Hebu DMO tuambie, ninyi huku kwenye dawa mnanunuaje dawa? Kwa nini kuna utoshelevu kwenye taarifa lakini kila mtu anaambiwa akanunue dawa mtaani?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi hapa tuna utoshelezi wa dawa kwa miaka miwili hatujashuka chini ya 90%. Lakini changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni ya baina ya sisi watumishi katika kuandika majina ya kampuni badala ya majina ya dawa tunazopokea, swala ambalo tumekuwa tukilishughulikia. Hilo ni moja. Lakini
Tatizo la watumishi, mnaandika majina ya kampuni badala ya,
tumekuwa badala ya majina ya dawa tunazozipokea kutoka Bohari ya Dawa ya Taifa MSD.
mimi sijakuelewa.
Kwa hiyo
Mnaandika majina ya kampuni badala ya majina ya dawa, hiyo ndo inaleta 90%.
tuna zaidi ya 90%, lakini dawa tunakuwa nazo, isipokuwa kuna changamoto ya tunazozipokea malalamiko ya watumishi, wanaandikiwa dawa ambayo tunayo inaandikwa jina ambalo sio la dawa tulionayo. Kwa mfano, paracetamol inaandikwa kwa jina la kampuni ambayo haisomeki kwa jina letu, kitu ambacho ni changamoto ya watumishi. Hilo moja. Lakini jambo lingine,
Nyewe watumishi wenu hawajasoma?
wamesoma, lakini kulikuwa na changamoto ya,
Inakuwaje dawa zipo, dawa mnazo, zinaonekana hazipo na mnalazimisha wananchi wakahangaike kutafuta dawa, na dawa zipo, serikali imenunua, zimeshafika.
ni kweli mheshimiwa, tunakiri kwamba changamoto kubwa ilikuwa ni ya sisi wenyewe, lakini tumelifuatilia na tumewachukulia hatua baadhi ya watumishi ambao malalamiko yalitufikia.
Nani na nani amechukuliwa hatua?
Tuna watumishi watatu ambao wameshachukuliwa hatua.
Hebu kamanda wa TAKUKURU, fanya uchunguzi kwenye huu mchezo wote huu, nipate taarifa hizi. Usikute wananchi wanalazimishwa wakanunue madawa kule, serikali inaleta dawa hapa, zinaonekana hazipo. Usikute kule wanakoambiwa wakanunue ni maduka yenu, mnatanguliza dawa kule.
Sawa.
Mmeaminiwa, mnakoseaje kwamba mmekosea jina la dawa mpaka dawa zipo kwenye store yenu, wananchi wanakosa dawa na wanaumwa wanahitaji dawa hizo.
Asante.
Kamanda, ufuatilie na wote ambao wanahusika, wote wanaopokea dawa, wote wanaoagiza, wote wanaotoa hizo dawa na wale wanaosema dawa hazipo.
Hii michezo michezo tunasababisha serikali inatukanwa, kumbe serikali imeshatimiza wajibu. Nipate taarifa na nijue wale wote waliohusika na nijue hatua ambazo zimechukuliwa. Watu mko kazini kila siku, mmepokea dawa nyewe wenyewe, mnatuambiaje kwamba zilitajwa kwa jina la kampuni? Kwamba jina la kampuni hilo imekuwa mitishamba. Sasa mlizileta za nini pale? Nipate wahusika wote ambao wamehusika na hili.
Sawa.
Haya ni mambo ya mizaha. Mnakuwa mnawaza nini? Na mnaeleza kiurahisi tu kama vile hatuongelei watu wanaoumwa. Nipate taarifa ya wote waliohusika, lakini kamanda, fuatilia mtiririko wote, fedha zinazotolewa kwa ajili ya kununua dawa, fedha zinazotumika, dawa zinazonunuliwa, dawa zilizopokelewa, dawa zinazotolewa zimekwenda wapi?
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.